Haya, thank you. Hey.
Asante DJ, asante DJ.
Andu minto, mbeamwere, mbeamwere. Mimi nimefika hapa leo sio kama mwanasiasa, nimefika kwa sababu ya familia. Hi cousins, hi cousins, hi kuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watafute uongozi pamoja wasitafute? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Hi cousins, hi kuzo, asanteni sana. Mimi nimefika hapa kuja kutembelea my family, my cousins from the Abagusii community. Siku ile Ruto ametutatiza, we have done what people do. Mkipata matatizo na watu ya huko nje, mnatafutana familia, mnaketi pamoja, mnapanga mambo yenu kama familia. Ndio tumekuja hapa kupokea huyu kijana wenu wa nyumbani, our cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na mimi nakwambia ndugu yangu, pongezi. Wewe leo umetunukiwa uongozi wa jamii ya Abagusii, jamii ya heshima katika Jamhuri ya Kenya, jamii iko na bidii katika Jamhuri ya Kenya, jamii ambayo inajitafutia na isiwe waombaji. My friend, you are now the leader of one of the most hardworking community in the Republic of Kenya. Na wewe sasa kiongozi Matiang'i umepewa jukumu utembee na sisi tukatafute serikali. Na mimi nataka kumhakikishia huyu kijana wenu ni kijana wa bidii. Alikuwa na Rais Uhuru Kenyatta akanyorosha masomo. Alikuwa na Uhuru Kenyatta akanyorosha mambo ya usalama. Sisi tunajua ya kwamba mmetupatia kijana ya bidii. Tutatembea na yeye Kenya nzima, tutavuta uongozi. Nataka nimuhakikishie hatarudi hapa nyumbani bila kitu, si ndio? Atarudi hapa na heshima. Hii jamii ya Omogusii, William Ruto amedharau nyinyi, si ndio? Tulikuwa na yeye pale kwa baraza la mawaziri na Ezekiel Machogu ambaye nilifanya kazi na yeye tukiwa madisi, kiongozi wa maana, akamfukuza. Nikamuuliza William Ruto, wewe umefukuza Machogu, hii wa Kisii umewacha na nani? Nilimuuliza. Unajua, kwa kushangaza, unajua alinijibu nini? Ate wa Kisii kiongozi yao ni Silvanus Osoro. Ni aibu, si aibu? Ni madharau, si madharau? Sasa nikamuuliza huyu kijana mdogo ambaye anarukaruka ndio kiongozi wa Wakisii? Akasema ati iko ati Okundi Nyakundi na iko kijana ingine Muhindi ati ndio kiongozi wa jamii. Sasa nyinyi mtaongozwa na Muhindi? Ni madharau, si madharau? Na mimi napongeza nyinyi leo kama jamii, mmetafuta kiongozi wa hekima, kiongozi ataheshimika Jamhuri ya Kenya, kiongozi ambaye ni mfanyakazi, na akija kwetu sasa kutafuta umaarufu, nyinyi mtaheshimika kama jamii, si ndio? Lakini nataka kuomba nyinyi, huyu Matiang'i mumetupatia, kama hamtafutie heshima nyumbani, hakuna pahali ataenda, hakuna pahali ataenda. Lazima mtafutie Fred Matiang'i heshima nyumbani. Itakuwaje nyinyi mnasema Matiang'i ni kiongozi wenu, alafu vijana akina Osoro wanatukana nyinyi kwa mikutano, alafu mnanyamaza eh? Mimi nataka kuomba nyinyi, hi cousins, hi cousins, mimi nataka tukubaliane, ndio mimi niweze kutembeza Matiang'i mlimani to go and meet his cousins, na ndio watu ya heshima, watu ya mlima wa mheshimu, lazima aheshimike hapa nyumbani, si ndio? Nyinyi wa Kisii sio watu ya kuuziwa uoga, sio watu ya kutisha.